Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Mei 22 ya mwaka wa 2026. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako, tu wa dhambi, tusamehe dhambi zetu, tusafishe na ututakase. Wagonjwa uwaponye, walio na maombi mbalimbali ukasikie na kujibu sawasawa na mapenzi yako. Zaidi sana tunapojifunza mada ya leo, neema yako iende pamoja nasi ukitufundisha kuyaelewa haya na tuyapokee maishani mwetu kwa ajili ya utukufu wako. Ndivyo tuombavyo tukishukuru kwamba utatenda na kuzidi sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema njia pekee ya usalama. Imejengeka katika kitabu cha Isaya 30:21 ambapo neno la Mungu linasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ninajua kuwa wanadamu wanateseka sana kwa sababu wanatembea nje ya njia ambayo Mungu amechagua kuwa waifuate. Wanatembea katika cheche za moto waliojiwashia wenyewe, na matokeo halisi ni mateso, misukosuko na huzuni ambavyo wangeweza kuviepuka kama wangezisalimisha dhamiri zao kwa Mungu na wangemruhusu atawale njia zao. Mungu anaona kwamba ni muhimu kupinga mapenzi yetu na njia zetu na kuyaleta mapenzi yetu ya kibinadamu katika kutii. Njia iwayo yote Mungu aichaguayo kwa ajili yetu, njia yoyote anayoiamuru kwa ajili ya miguu yetu, hiyo ndiyo njia pekee iliyo salama. Kila siku tunapaswa kudumisha roho yenye kujisalimisha kama ya mtoto na kuomba kwamba macho yetu yaweze kuwekwa wakfu kwa dawa ya macho ya mbinguni, ili kwamba tuweze kutambua vidokezo vya mapenzi ya Mungu. Tusije tukachanganywa mawazo yetu kwa sababu mapenzi yetu yanaonekana kututawala. Kwa jicho la imani, kwa kujisalimisha kama mtoto mtiifu, lazima tumtumainie Mungu, kufuata uongozi wake na matatizo yatatoweka. Ahadi ni hii: nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Zaburi ya 32 aya 8. Tukimjia Mungu kwa roho ya unyenyekevu na ya kufundishika, si tukiwa na mipango iliyopangiliwa kabla ya kumwomba yeye na kuundwa kulingana na mapenzi yetu wenyewe, bali kwa kutii katika utayari wa kufundishwa katika imani, inakuwa ni fursa yetu kudai ahadi kila saa. Huenda tukajiamini na tukahitaji kujilinda dhidi ya mielekeo yetu wenyewe na mielekeo mikali, tusije tukafuata akili na mipango yetu na kufikiria kuwa ni njia ya Bwana. Baba yetu wa mbinguni ni kiongozi wetu na tunalazimika kujisalimisha chini ya ufundishaji wa nidhamu yake. Tu wanafamilia wa familia yake, ana haki ya huduma zetu, na ikiwa mmoja wa wanafamilia wa familia yake atang'ang'ana kufuata njia yake mwenyewe, aking'ang'ana katika kufanya kile kimpendezacho, hiyo roho italeta hali ya mambo yasiyo na mpangilio na ya kutatanisha. Hatupaswi kujibidiisha kufuata njia yetu, bali kutumainia njia na mapenzi ya Mungu. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ni Mei 22 ya mwaka 2026, tukiangazia mada nzuri semayo njia pekee ya usalama.
Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa kuishi.